Mambo ya ng'ambo, vile minister wetu amesema, hata mimi naendaga ng'ambo na ninaenda na wabunge, lakini tumetengeneza new criteria. Speaker, tutakuwa tukienda na wabunge on the relevant field of that safari. But kama wewe hujawahi fungua mdomo yako bunge, nani atabeba wewe? Nobody. Will make that decision on the basis of how active you are in that particular field, that you speak about it in parliament, kwa TV, kwa radio, you are passionate. Like now, I want to go to Ethiopia for benchmarking on how to get market for coffee. If you have been talking about coffee in parliament, outside, you are the right person to go with, irrespective of the party that you belong to. So even we have also asked the president to do the same. But if you are never seen, wewe unatoka bunge huongei, unakunywa chai pale, unapiga story, unaenda nyumbani. Unaenda safari, unabadilishia nguo kwa airport, unaenda safari nyingine. Na hizi safari wacha tuongee tu kwa sababu we are colleagues and we are brothers and sisters. Hii safari imeumiza wabunge wengi. Ukienda safari, wacha umepanga maneno yako nyumbani. Hata hii ya Mombasa, nimuibie siri. Hii mlikuwa mnapiga kelele hapa mambo ya CDF. Ni mzuri, raia wanapenda CDF, lakini ilipiga nyinyi kidogo. You are talking from the wrong venue. Raia wakiona nyinyi Mombasa wanafikiria mmekuja raha. So even as you are talking, akina mama anasema na si wako Mombasa kule kwa maji. So as you go out, as you travel, wacha umepanga maneno nyumbani, inaendelea vizuri. Finally,